Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kikubwa nimeguswa na majanga yalotukuta kidunia nzima. Kwa hiyo nimekuja kutoa msaada huu kwa kituo hichi cha watoto yatima. Na sio mara ya kwanza kutoa, nishatoa hapo nyuma na bado nitaendelea kutoa kwa kadri Mungu atakavyonijalia. Kipato changu ninachokipata nitakuwa nagawana na watoto yatima inshallah.
Labda Ajibu, tumeona umetoa kwenye kituo cha watoto yatima. Majanga yaliyopo sasa hivi ni COVID-19. Kwa nini kwenda karantini?
Kwenda kwa kusudio la kuumwa au kwenda
Kama kuwafariji kufanya nini au kutoa, yani kama kuungana nao, lakini umetoa kituo cha watoto yatima, yani point ni hiyo.
ndo naanza kwa sasa hivi, ndo naanza na kila kitu kina mwendelezo, na imani kwa siku za mbele Mungu akinijalia nitatembea mpaka huko kwenda kuangalia nini kinachoendelea.
Umesema mwenyewe leo ni mara ya pili, wategemee tena utakuja mara ya tatu. Na je, ni kituo hiki peke yake au utakwenda na mikoani au una ratiba gani? Watanzania wanataka wafahamu.
Nitakuwa natembea kwa vituo mbalimbali, ndio maana nikasema inategemea na kipato changu nitachokipata. Kwa hiyo ninachokipata mimi, kipato changu nitakuwa nagawana na wenzangu ili kufanikisha zoezi hili mpaka najua litakamilika inshallah.
Ajibu, naamini hiki ni kituo cha tatu unatoa msaada. Nini ambacho umejifunza mpaka sasa hivi baada ya kufikia hivi vituo vitatu kwa watoto yatima?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ninapokuja katika vituo vya watoto yatima kama hivi, watoto wanakuwa wanafurahi, wanaenjoy, na najua kuna mahitaji wanahitaji, sema kuwafikia ndio inakuwa mtihani. Kwa hiyo kama nimepata fursa kama hii, nakuwa nawatembelea vijana kama hivi, na kuwa tuna share idea, mazungumzo, tunaongea hivyo na tunakuwa tunagawana kilichopatikana.
Ambacho kimekufanya uwe Ibrahim Ajibu ni football na ni kipaji. Kwenye hivi vituo kuna watoto wenye vipaji, sijui unaweza ukaliwekaje kuwasaidia na vitu kama hivyo.
Na ndio maana natembea ili wasije wakakatishwa ndoto zao, kwa sababu katika mchanganyiko wa watoto wa vituo vya watoto watu yatima kuna watu wengi wana future kuwa kama sisi, lakini ili wasikatishwe ndoto zao, watu kama sisi tukiwa tunawatembelea tembelea kidogo, naona jisikia faraja sana.
Kuna watu wana vipato inawezekana kuliko wewe, wachezaji na watu wengine maarufu. Wewe umeweza kutenga vipi muda wako alafu ukachukua hatua kuja kutoa support?
Kwa kipindi hichi na imani hamna shughuli yoyote inayofanyika kwa sababu ya ugonjwa hili. Na katika swala zima la kutoa si utajiri wala si kipato. Ni the way mtu mwenyewe jinsi ulivyo na malezi ya nyumbani uliolelewa na moyo wako mwenyewe. Kwa hiyo mimi moyo wangu na washauri wangu tumekaa tumediscuss, nimeomba ushauri wakaniambia hicho ni kitu kizuri kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo na mimi nimejitoa, na imani mtu yoyote atakayetaka kuungana na mimi katika hili, basi milango iko wazi.
Wito wako sasa kwa watu wengine yani.
Yaani ni wakonvince watu wafanye nini?
Wewe sasa.
Watu waje wa nini wawasaidie vijana kwa chochote, hata kwa mawazo tu, waje tu wakae nao, wale nao, wazungumze nao hivyo, yani kwa chochote. Na imani wa vijana wakiwaona watu design kama sisi watakuwa wanafarijika zaidi, tofauti na kuwapa chochote.